Usichukulie poa.
Bana, karibu kwenye hashtag usichukulie poa kutokea Wasafi FM. Mimi naitwa Zungu. Leo ni taarifa kuhusiana na mwanamitindo maarufu wa Uingereza ambaye aliona isiwe tabu na kuolewa na mbwa wake. Hii ni mara baada ya kuzunguliwa sana na wanaume katika masuala mazima ya mapenzi aka mahusiano. Awali Howard aliyekuwa mwanamitindo maarufu katika miaka 1980 alifanya sherehe ndogo ya uchumba na Logan mbele ya wageni wengine 20 na akasema atavaa pete ya harusi, wakati mbwa wake huyo anaitwa Logan atavaa kofia ya juu, koti la kiuno na tai ya upinde, na ikawa hivyo, yani ndoto ikatimia kwa yeye kuolewa na mbwa wake. Marafiki zake wawili Ajax na Bia ndio walikuwa wasaidizi wa wanaharusi katika harusi hiyo iliyorushwa live kwenye TV. Elizabeth ambaye ameolewa na mbwa, yeye ni mzaliwa wa Asot Uingereza na aliwahi kuchumbiwa mara 4 lakini hajawahi kuolewa. Ni kama vile alikuwa na mkosi. Amenukuliwa akisema, nimekuwa na wapenzi 220 katika miaka 8 na kwa ujumla limekuwa janga. Ninadhani itakuwa wazo zuri kuolewa na Logan badala yao. Haachi kamwe kuwa upande wangu na tunapendana, anasema bi huyu ambaye ameona isiwe tabu na kufunga ndoa na mbwa wake. Elizabeth sio mtu pekee kuwa na harusi na mbwa, kwani Wilhelmina Kalgan alimwoa mbwa wake Henry mwaka 2009. Ilikuwa ni baada ya kusoma juu ya watu ambao walikuwa wameoana na wanyama wao, naye akaona isiwe tabu akaamua kuolewa na mbwa. Kwetu nyumbani Tanzania hii ni laana kubwa na hairuhusiwi kabisa, ila hawa wazungu wameamua kufanya hivi. Hii ni story juu ya na mitindo maarufu kweli ambaye aliona isiwe tabu na kuolewa na mbwa wake. Hii ni hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.